Irudi tena katika interview ambao labda ulifanya na Wasafi ile, uliulizwa swala kuhusu machawa. Speaking of chawa, Duma una marafiki wengi. Umeona. Inawezekana wengine hata hawana kazi. Wewe kwa upande wako wale unaokuaga unawahitaji wanaoishi kwa kupitia Duma.
Kwanza sina rafiki ambaye ana faida kwangu. Narudia tena. Huwezi kuwa mshikaji wangu kama mtu kunisifia Duma, una mchongo wote kwangu. Yaani ukikaa na mimi karibu, hata kama una mchongo nitakutafutia mchongo. Yaani nikiona ubebeki, tunamalizana mimi na wewe na nakumba tu live. Mzee, mimi tuishie hapa, fanya mitikasi yako, nifanye mitikasi yako. Yes.
Wale jamaa usio wakubali ambao ni machawa mjini, hapa namuongelea Baba Levo ambao uliulizwa ukasema bwana mimi hawa, una mwingine Baba Levo ulisema paka anahitaji kumzalia mwanaume mwenzake. Hivi kwanza mshai kukutana hivi face to face tangu uongee kitu kama kile?
Kwanza sijasema si wakubali, na wakubali na kanusha kauli yako, si wakubali, na wakubali. Ni Watanzania wenzangu, ni wanatasnia ambao wanafanya, lakini ni uwezo wa kufikiria tu wao umekuwa chini kidogo. Kikubwa zaidi ya kukutana na tukutana mara nyingi mimi nakuwa niko busy sana. Na mimi ni hai, biashara imeisha. Ukiwa tumekutana na msanii wenzangu tunaongea, ujue kuna mchongo. Mimi sio mtu wa kutoka toka sana na sio mtu wa kwenda kila sehemu. Kwa sababu sipendi mazoea sana, najua kuna tasnia mkizoeana sana ndio dharau zinapoanzia. Lakini pia kitu ambacho nimefanya, nimeongea, niongea vitu kama vitatu au viwili. Cha kwanza niliwaambia wasanii wa filamu. Wasanii wa filamu wana shobo sana kuwashobokea wasanii wa muziki kuposti vitu vyao. Lakini wasanii wa muziki hawana shobo kuposti vitu vya wasanii wa filamu. Hiyo naongea siku zote. Na wasanii wa muziki si kana kwamba hawapendi kuposti vitu vya wasanii wa movie, bali wasanii wa movie wenyewe hawajiamini kusema wa hiki cha kwangu Barnaba nipostie, hiki cha kwangu Amin nipostie. Umeelewa vizuri? Lakini mimi nasemaga ukweli. Naonaga sasa hivi hata kuna video nyingi nipo. Nimefanya video Barnaba na Alikiba, nimefanya video Loud Music. Lakini si kama sisemi ukweli, naambia mshikaji wangu maisha hapo hivi, lakini nikiwatumia vitu vyangu na wanafanya wanapost. Kwa hiyo nawafundisha wasanii wa filamu, kama wewe unampostia mtu fulani vitu vyake, msanii wa muziki, unapokuwa na jambo lako, hata kama wewe hujafanya, lakini ikiwa kwenye tasnia yako ya filamu, ni jukumu lako kumwambia mshikaji wangu, tu push industry yetu bwana. Sijui umeelewa vizuri. Hicho ndio kitu ambacho wasanii wa filamu hawana. Na wasanii wa filamu walio wengi sio watu wa kuthubutu, ni watu ambao wanataka shortcut. Na ndio kitu ambacho kinawakosti wengi, wanasema wamepotea, wengi wana hali ngumu, wengi wana maisha magumu kwa sababu sio watu wa kuthubutu. Tukija kwenye machawa, ni watu ambao ufikiriaji, uwezo wa kufikiria ni mdogo. Hata ukimwongelea chawa hivi, nilisema kabisa, ukimwona mke wake chawa anakula chakula nyumbani, anajua kabisa hiki chakula ninachokula mume wangu ametoka kuzalilika huko. That's the big problem. Hatutengenezi taifa la watu wenye akili timamu. Mtu akaa ajisifia chawa, huyo kidogo mwangalie kwa makini, hata kiongea, unajua mtu ameona kitu mbovu, hata kama kwa sura unajua itaila. Yaani unaona sasa huyu kidogo hayuko sawa. Lakini pia nimesikia tena mwana mwingine tena anasema juzi kati anataka anunuliwe gari na mwana mwenzie. Mmoja akasema hata mimi naambia fulani anaweza kununua gari. Wewe unaambia mwana mwenzio kununulia gari. For what? Yaani umempa nini mpaka kununulia gari? Mna issue gani mmefanya mpaka mtu akununulia gari milioni 70 au 60? So unafanya watu wanakuwa na question mark nyingi about you. So hilo tatizo kubwa sana. Mimi naambia vijana wa Tanzania, fursa zipo nyingi, tujitume kufanya kazi, tuache uvivu, tuache kupenda shortcut. Na lakini pia niwaambie wasanii wa filamu, wasanii wa filamu wengi wavivu, wengi sana hawapendi kujituma, hawapendi kuthubutu. Lakini kubwa ambaye zaidi wanaogopa kuchekwa. Unajua kwenye maisha jambo lolote linapoanza lazima lina changamoto. Wasanii wa filamu wanataka changamoto, wanataka shortcut. Na ndio kitu ambacho kinaenda kuwa cost wasanii wengi sana. Kwa mfano kaanza biashara leo, mimi nimeanza duka Duma OG hapo. Tumeanza na jinzi 9. Lakini sasa
Hongera sana. Na biashara inaenda kwa sababu wasanii wengi huaga tunaona wanaanzisha biashara zenu huaga ziendagi.
Lakini mimi nimeanza jinzi 9, t-shirt 12, nikaonyesha kabisa naanza ndugu zangu. Naombeni support yenu. Right now tunapoongea mimi na wewe, leo anakuja Kayumba anavalishwa na duka letu na anaenda kwenye Oma. Na wao wenyewe wamependa, wame feel proud kuvalishwa na Duma OG. Duka hata mwaka halijamaliza. Lakini the way unapothubutu, hata Mungu aliye juu anakusupport. Anajua kabisa huyu anaenda kutoa riziki kwa watu wengine. Mungu anampenda mtu anayetoa riziki kwa watu wengine. Umeelewa? Kwa sababu yule unayempa riziki ana ndugu zake, ana familia yake, wanapokuombea wewe, Mungu anafungua milango yako. So niwaambie wasanii wa filamu kutokuthubutu kufanya biashara au jambo lolote lile ambalo litatija kwenye maisha yao na kuwaongezea kipato, wanajifunga mbele ya Mwenyezi Mungu, wanajifunga, wanakosa maombi ya watu wengi sana. Yeah.
Duma ni mtu ambaye tunamuona anajichanganya sana especially katika events hizi za mambo yanayohusu filamu.
Kwa events ambazo mimi hata mimi unakuta nahudhuria, lazima nikuone unakuwepo pale, ni kitu kizuri kwa sababu picha inaonekana katika jamii. Of course ni msanii mkubwa, lakini kuna wale wakubwa wenzako, kwa sababu katika generation yako kwa vijana mnahesabika. Yaani kuna watu ukipoint labda utasema Duma, kuna Rami, kuna Gabo, kuna wengine wengine wakina labda Beni, lakini uko front sana kusupport. Ni kitu gani ambacho kinakuia wewe kutokea katika hizi event mara kwa mara na unapataga faida gani?
Cha kwanza, Duma sio mwigizaji tu. Duma ni businessman, ni mfanyabiashara. Napoitwa sehemu naenda kuangalia kuna fursa gani hapo. Cha kwanza natengeneza filamu na kuziuza. Umeelewa vizuri? Lakini kwenye kampuni yangu mimi mwenyewe ndio mtu wa masoko. Najua filamu gani ngapi zimeenda sehemu fulani, sehemu gani tunachukua cheki yetu lini, yani kote ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo ninapoitwa sehemu siendi kama mwigizaji tu, naenda kama mfanyabiashara na kuangalia wapi napata fursa. Kwa sababu sehemu yoyote kuna fursa ya filamu, niambie hata saa 7 usiku nitakuja. Kwa sababu nje ya kuigiza ni kosa kwenye kuigiza deal, nitauza filamu. Ni kosa deal ya kuuza filamu. Na vifaa vya production tutafanya deal. Kwa hiyo na vitu vingi sana. Tunafanya matangazo hapa, tunafanya kazi tofauti tofauti. Juu tunataka kufanya project Kigoma ya watu wengine, ameenda Rashidi Mrutu. Kwa hiyo ni watu ambao tumejipanga. Maana yake mimi hata nisipoigiza miaka 10 nitakula na nitaishi, wala sitadhalilika mjini. Yes.
Wale wasanii ambao labda wanaitwa na event, I mean, na serikali maybe kuongelea mambo yao shida wanazozipata, challenge zenu hawatokei. Yani kuna kuwa kama kuna ego fulani, unawaambiaje?
Hawajitambui. Kwa sababu unapoitwa na serikali ndio wewe ukamfikishie serikali nini unataka nini ufanyiwe. Kuliko kama maskani kwenye vijio vya pombe au gahawa au kwenye bangi uzungumzie industry, unasema serikali haikusikilizi. Je, ulivyoitwa ulienda kutoa malalamiko yako? So hilo tatizo kubwa sana. Na hii inaleta kuwa msanii na amejikita sehemu moja tu. Naamini nikiitwa na producer kuna advance, biashara imeisha. Nikiitwa sehemu nyingine siendi. Kumbe sehemu zingine unazoitwa unaenda kukutana na maproducer wengine ambao wanakuhitaji long time hawajakuona. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo wanavikosa, lakini pia wasanii wengi wa filamu na hali mbaya bwana. Kwa sababu wengi wameshindwa kujipanga. Wengi waliamini shortcut ndio kila kitu. Kwa wengi watia huruma. Msanii watu wana followers wengi wana maisha magumu. Mimi najua. So that's the big problem. Yeah.
Sawa. Duma, sikukuona katika event ya album ya Alikiba. Vipi, tatizo nini?
Nadhani labda sijaalikwa, lakini ningealikwa ningeenda, lakini pia silaumu kwa hilo kwa sababu watu walikuwa wengi sana. Lakini hata hivyo nakumbuka siku ile nimeweza kushoot saa 6 usiku. Kwa hata ningealikwa nao ingekuwa kidogo shida kufika. Lakini mimi sio mtu wa kupanic sana au mtu
Au ndio ile kwa sababu labda wasanii wa Bongo Flava wasapoti kazi zenu?
No, no. Mimi nikialikwa naenda. Yaani mimi na tabia moja. Ukiniweka karibu na kuweka karibu. Ukiniweka mbali na kuweka mbali. Niko hivyo. So wasanii wengi wa Bongo Flava washikaji wengi sana. Mimi sina shida na mtu yote. Mimi nafanya kazi na kila mtu. Yes.
Ni kweli Duma analalia kitanda cha mtumba au ilikuwa ni kutafuta trend?
No, mimi nalalia kitanda cha shilingi 75,000 kitu kama hicho nimesema, eh? Na godoro langu 67,500. So ni easy, easy life. Kwa nini niogope kusema? Kwa sababu haishushi brand yangu. Mtu maarufu ni Duma, sio kitanda chake. Nilisema hivyo, lakini watu wanapenda kazi za Duma, hawapendi kitanda cha Duma. Na miongoni mwa watu ambao sijawahi kupiga picha chumbani kwangu ni mimi. Akinivutii chumba changu, mimi najihifadhi tu niishi maisha yaendelee. Kwa hiyo sijawahi kupiga sitting room yangu picha wala chumbani kwangu, kwa sababu mwenyewe sipakubali wani, naishi tu maisha yaendelee.
Sasa hizi hela ambazo unazitafuta Duma, kwa sababu mtu atatafuta hela aishi vizuri, uvae vizuri kama unavyoonekana, muonekano mzuri. Kwa nini sasa nyumbani kunakuwa kuko hivyo?
Sasa bado sijajipanga upande wa nyumbani. Sikia taratibu, tumeanza ofisi, tuna taratibu, tukitoka hapo nikipata miji visenti, nijenge nyumba yangu, nione kama furniture mamilioni. Unaona kama furniture kitanda cha milioni 10 rafiki yangu unaama kina kuchoka kokocho. Sawa mambo gani?
Mpaka sasa hivi Duma hajafanikiwa kujenga
Bado mimi wala mwazi, mimi bado sijapata kipato.
hata kiwanja.
Sina bosi wangu, ninunulie.
Okay, I hope kwa hii effort ambayo naiona hapa katika kampuni na kazi ambazo unazifanya especially miaka ijayo, hata mwaka huu Mungu anaweza akafanya pia.
Inshallah. Amin, amin.
Neno la mwisho maybe kuongea na mashabiki zako.
Mimi nawapenda sana, najua wao wananipenda zaidi, lakini pia niwaambie Kazi nyingi ambazo tunafanya right now tunafanya kwa niaba ya jamii, na hata ukiona Duma hayupo kwenye kazi yoyote, lakini ukiona kwenye TV inapita pale Duma Film Company, ujue ni filamu ambayo inatoka kwa Duma na imesimamiwa 100% na Duma. Lakini pia right now tuna mkataba na EATV, maana East Africa TV, tumeingia na mkataba wa miezi 6. Filamu zangu zinaruka Jumatano na Jumapili saa 3 kamili. Hata kama hujaona mimi ujue ni za kwangu. Kuna contract ya miezi 6, tuna filamu 56 ambazo zote zimetoka kwenye kampuni ya Duma Film. Kwa hiyo endelea kusupport hicho ambacho tunakifanya na sehemu zingine tumeuza filamu.
Okay, nitarudi tuongee na mimi nivalishwe katika Duma OG.
Karibu, karibu sana. Tunakaa, tuna makubaliano, tunakaa, tunaongea unapata nini na mimi napata nini. The way tunaenda vizuri.
Basi, asante sana. Yeah.